Unasema hivi, kuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Kuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Hebu tuulizane, kuwa hai tena kwani kufanyaje? Kuwa hai tena ni kufanyaje? Lazima kwanza tuulizane kabla tujaingia kwenye somo, si ndio wapendwa?
Amina.
Kuwa hai tena ni kufanyaje? Ina maana ni kitu kishakufa kinatakiwa kituo uzima kirudi kwenye uhai wake au kurudi kwenye uasilia wake, si ndio?
Amina. Mm.
Ndio maana ya kuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Inawezekana labda ni biashara yako imekufa na itakuwa hiyo hai tena.
Amina.
Inawezekana ni uchumi wako umekufa na itakuwa uhai tena.
Amina.
Inawezekana ndoa yako imekufa na itakuwa iwe hai tena.
Amina.
Inawezekana ya elimu yako, elimu ya mke au ya watoto imekufa na itakuwa iwe hai tena.
Amen.
Inawezekana shamba lako umekuwa ukivuna lakini hauvuni kitu, limekufa na itakuwa liwe hai tena. Inawezekana ni mifugo yako haizai imekufa na itakuwa iwe hai tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana ni nyumba zako unajaribu kujenga lakini zinaporomoka, zimekufa, zinatakiwa ziwe hai Ndio maana ya kuwa hai tena.
Tena.
Ni kitu kilichokuwa kimekufa kinakuwa kitue nguvu, kiwe hai.
Amina. Amina.
Kiwe hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndio maana ya kuwa hai. Inawezekana ni ua lako unaolipenda limekufa, linatakiwa liwe hai tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie neno sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie Yohana 11. Tasoma kwanza ili uangalie. Nataka tuangalie kitu kimoja. Alafu pia unajua kuna vitu, kuna tofauti mbili ya vitu. Kuna ugonjwa wa mauti ambao inawezekana kuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Na kuna ugonjwa wa mauti ambao umechukuliwa umelala salama hadi siku ya mwisho wa ufufuo. Haleluya.
Amen.
Sasa huu unaoongelea ni kufufua. Na ufufuo unaoongelea ni habari ya misukule, mizimu. Sawa? Mtu anaweza akawa anatembea lakini amekufa. Au ni mtu yuko hapa lakini ametoweka mazingira, utaamana amechukuliwa msukule. Kwa yule una uwezekano Mungu akitupa mpenyo wa kumwita na akarudi. Na akirudi usishangaa anakuja ni jitu lilikuwa limefukiwa kama udongo. Ni jeusi lina manywele, yani liko kama ni shetani. Ni chafu, maana alikuwa anakula pumba. Pumba, unga na maji. Amekatwa na kilimi, hawezi kuongea. Haleluya.
Amen.
Kwa kuna ugonjwa ambao si ya mauti ya milele ile. Sawa? Si ile mauti ya kuondoka moja kwa moja. Inawezekana kurudishwa tena.
Amen.
Ngoja nisome neno utanielewa hapa. Yohana 11 mstari wa 3. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapa Yesu alikuwa anaongelea habari ya misukule. Ni watu wamekufa lakini wanaishi. Wanatakiwa watolewe kwenye vile vifungo. Nakumbuka siku moja nilikuwa namwombea mtu Arusha. Nilipoanza kumwombea nikaona miti 7 iko huko juu. Alafu kaona makaburi yako juu, alafu kila mmoja ana kisu. Lakini la kwake ina sanda nyekundu. Yeye ndo alikuwa muuaji. Umeona? Kwa ina maana anachinja anaweka kwenye makaburi, anachinja kwenye makaburi. Yeye anasema wewe nafsi mtu fulani na kukata. Ina maana kuchukua unapotea nyumbani, mazingira yaeleweki. Akisema mtu fulani nakukata, unashangaa ikifika ile tarehe yule mtu anatoweka umuone. Haleluya. Sasa hizi ni zile Mungu aliziweka kwa ajili ya utukufu wake, kujidhihirisha yeye.
Amina.
Unajua huduma ya Mungu lazima ijidhihirishe. Lazima tuone matendo ya imani yake. Lazima Mungu aonekane ili tujue yuko na anaishi.
Amen.
Kwa akatuwekeza huduma tuzifanye kama Yesu alivyozifanya. Ndio maana anasema unataka kuwa hai tena. Hebu angalia nini kinachokufanya unachokiona kimekufa cha kutiwa hai. Wewe ndio unajua ni nini. Eza ni biashara, eza ni elimu, eza ni ndoa, eza ni mume, eza ni mke, eza ni watoto, eza ni uchumi. Wewe ndio unajua.
Haleluya.
Amen.
Tutaangalia baadhi ya watu watatu, yaani ongea vitabu vitatu tofauti. Kila mmoja alikuwa na kitu chake cha kumlilia Mungu. Alikuwa anatamani kitu chake kimoja kiwe hai tena, maana alikuwa ni faida kwa wengine. Unajua kuna wengine wamekufa wameonewa.
Yes.
Sawa?
Mm.
Yaani unaweza kuwa unampenda mtu afu unauliza mbona ameondoka, mbona amekufa kifo cha ajabu? Mbona amekufa kifo cha utata? Haiwezekani. Hii sio mpango wa Mungu. Na ni kweli sio mpango wa Mungu.
Mm.
Mpango wa Mungu mchukuaji mtu namna hiyo. Yule anaodondoka anaelewa anadondoka. Sawa, anaelewa leo anadondoka na kuna vitu atafanya fanya vitakupa signal fulani. Unajua huyu mtu leo? Hapana. Sijui kama tuko naye. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie neno. Yohana hiyo hiyo 11 kuanzia 41 hadi 44. Haleluya.
Mm.
Tasoma. Basi walipoondoka lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Unaona maombi ya kufufua misukule?
Mm.
Narudia tena. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Yaani hapa Yesu anajiaminisha kwa Mungu, amtie moyo, ashuke ile kile alichokiomba kijitukuze, maana sio ugonjwa wa mauti, ni ule ni ugonjwa tu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa alikuwa anajiambatanisha na Kristo na Mungu ili Mungu ajitukuze ndani ya mwana.
Amina.
Kuna maombi lazima kwanza unajinyenyekesha kwa Mungu ili Mungu ashuke. Haleluya.
Amen.
42. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Unaona eh? Najinyenyekesha hapa. Lakini kwa ajili ya mkutano huu nao wahubiria, nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye ulionituma.
Amen.
Yaani anazidi kunyenyekea kwa Mungu ili Mungu asije akamwombea yule jamaa akashindwa kuamka. Maana utakuwa hamna ushuhuda.
Mm. Mm.
Watu wengi wanaombea watu hawatoki, wanabaki wanawatia moyo. Nenda tu, imekuwa nini wewe? Fanya kazi, usioliweza wachie wenye fani zao.
Mm.
Unaweza kujikuta ni mpishi lakini sio fundi welding.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo inawezekana wewe mpishi unasema mimi najua kuchoma, unachomelea nini sasa? Haleluya.
Amina.
43. Naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Haleluya.
Amina.
Kwa hapa alikuwa anaongea habari ya mauti ya Lazaro. Ilikuwa ni mauti kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ina maana Lazaro alikuwa ni msukule.
Mm.
Hakupenda kufa, lakini alichukuliwa kwa sababu ya madai.
Mm.
Lakini Mungu alimtaka awe hai tena.
Amina.
Haleluya. Ndio maana Yesu alijigamba. Aliposikia Lazaro amekufa, akuteteleka, alisema akaacha hata siku mbili tatu zipite kwanza, ili ajitukuze kwamba Mungu ajulikane, Mungu yupo anaoishi.
Mm. Amen.
Tunavyoona mambo kama haya, naambiaga hili naliacha nitalimaliza, kwa sababu najua Mungu analimaliza.
Amen.
Nimeliacha au nitalifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu.
Amen. Mm.
Kwa hiyo Yesu aliugua kwa ajili ya Lazaro. Aliona huyu mtu hapaswi kufa, maana kuna kazi atakuwa aifanya hajafanya. Wengi wameonewa, wamekufa vifo vya ajabu. Inawezekana kama unatembea kama mimi, lakini umekufaga.
Mm.
Umekufa. Unatembea unakosa kibali, unatembea unashika vitu havishikiki, umekufaga. Mungu atupe neema leo.
Amina.
Vile vitu vyetu vilivyokufa leo Mungu avirejeshe.
Amen.
Wale watu waliovichukua tunavichukua mara 7 70.
Amina.
Yale mapoozo tunawageuzia wao wenyewe wayabebe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, lazima vitu vyetu viwe hai.
Amina.
Na leo tunaanza kuviona vikiwa hai hapa hapa.
Amina.
Hapa hapa vitaonekana, lazima kieleweke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa nini watuonee? Kwa nini tuonewe? Yuko Mungu anaoishi.
Amina.
Hatutaki kuonewa. Yesu akapata uchungu, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Wakashangaa mtu anatoka huko amejifunga sanda na anaruka tu. Msukule. Haleluya.
Amen.
Anaruka mtu amefungwa kamba. Unajua akichukuliwa anafungwaga hivyo, anafungwa kama ng'ombe. Lakini wafungwa wanafungwa miguu. Ni hivi tu. Mtu anaruka tu. Watu anatisha.
Ni mdogo wangu Yesu, hapana. Martha ni kiherehere, anataka kumkimbia mdogo wake, na wakati alikuwa anajua lazima arejeshwe duniani. Haleluya. Unajua sasa mtu akiwa ameondokaga siku nyingi, akija hapa umtamani hata kumuona. Sasa hivi yule kakangu, ngoja kwanza. Hivi dadangu, kaka alipoondoka unajua alama zake? Hivi ndio huyu kakaangu kweli? Ndio huyu? Hivi kaka unaitwaga nani? Benbless. Lakini mbona jina kama ni la ukoo? Unataka kumkagua. Lakini mbona aliondoka na hizi suruali? Na hivi viatu amerudi navyo? Huyu ni kakaangu nini? Lakini kwenye meno kwa kuna jino moja limevunjika. Kaka mcheka kidogo. Akicheka. Kakaangu huyu. Umeona? Ndio kwa sasa unaweza kutambua zile signal ulizoondoka nazo kama umezie. Ukikosa hata moja, unasema oi, huyu sio kakaangu huyu. Hapana. Unamkataa. Maana kinakuja kitu ambacho sio cha kawaida. Wewe hujui mtu ameondoka anaishi polini anakula nini hujui, miaka karibia 10 20. Akija hapo unamkimbia, amebadilika. Anakuja manywele yamejaa mvi, meusi utafikia amepakwa udongo. Yamejaa ni mchafu. Utafika mwagiwa oili ya gari. Unamwangalia hivi mwangalie mara mbili unaogopa unatetemeka unasema huyu sio ndugu yangu. Kwa alivyotoka nani? Martha akasema bwana wangu ananuka. Yaani atakutoa ili jiwe staki. Akaambia na sasa ugomvi wa Yesu na Martha alikuwa ni pale. Maana Martha anataka ndugu yake apone. Lakini shida ni ile harufu anayoisikia, maana kitu kilichooza. Na Yesu akamkazia huyo huyo, Martha, toa hilo jiwe, maana Lazaro mpasa aje huku nje.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kile kilichokufa kinatakiwa leo kitoke, kije huku nje tuliko.
Amina.
Kama ni fedha zako zije huku zikufuate.
Amina.
Kama ni mume wako zije huku nje zikufuate.
Amina.
Kama ni elimu watoto wetu zije huku nje zitufuate.
Amen.
Kama ni wafadhili wetu waje huku nje watufuate.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu. Hey, Yesu akalia kwa uchungu. Uchungu. Lazaro, njoo huku nje. Ilikuwa sio kitu kirahisi. Ndio maana watumishi wengi hapa wanakuja tu hapa wanatudanganya, wale wanataka kuombewa, njoeni huku. Baba, katika jina la Yesu naomba maji ya kunywa. Baba, katika jina la Yesu, nagonga na maji alafu mtu afunguliwe. Sasa maana yake nini? Wewe una funguo gani wewe? Tafuta ufunguo wako, ni wa kufungua kitu gani? Ndio unawaambia watu njoo niwaombee, maana Mungu amenipa ufunguo fulani. Sasa una funguo ya maombezi, unataka unaombea nani?
Amina.
Kizazi hichi ni kizazi cha ishara na miujiza.
Amen.
Kama hauna nani anakutaka wewe? Hakuna. Watu wanateseka, wanalimishwa usiku kucha. Mama jana kwanza, jana jioni, jana usiku saa 8.
Mm.
Neema mkazanie, mwambie aombe, sio lazima aje huku.
Mm.
Lakini analimishwa usiku.
Eh.
Yaani usiku akilala analimishwa.
Mm.
Saa 8 nimeamshwa, namsikiliza tu, namsikiliza tu. Ni analia tu. Nikasema nani analimishwa? Nikaa nasema ni Esther. Nimetega sikio. Maana sasa watoto wako wote nazijua.
Mm.
Nikasema sio mtumishi Esther. Kasikia Neema huyo. Usiku analimishwa. Kwa anapoenda kupigishwa jembe, anaona aliweza, akiamka asubuhi ndio maana anachoka, anamenywa.
Mm.
Anachukuliwa usiku nafsi. Lakini ndo hao wanatupiga vita huko, anakaa anawaambia na anajifunza, anasema yeye wale watumishi gani sawa? Lakini watakuja huku ndo kwa Daktari Yesu. Wahangaike hizo harasi zao tuone zitawasaidia.
Amina. Mm.
Akiamini mimi naweza Mungu anamsaidia akiamini.
Mm.
Na amue kubadilika kweli. Lakini akiamua asipoamua, unajua maisha ya wokovu ni mtu amue mama.
Mm.
Huwezi ukamlazimisha. Kila mtu anajua Mungu alipomtoa.
Mm.
Ukimwamini Mungu, Mungu naye anakutoa.
Amina.
Lakini ukimkebea Mungu anasema mwache kwanza nimmenyemenye, maana wakati wake bado.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Tuangalie mtu mwingine. Huyu ni mtu mwingine kwenye kitabu cha Matendo. Matendo 9. Tunaongea habari ya vitu kuwa hai. Haleluya.
Amina.
Kuna vitu vyetu vingi vimekufa, leo Mungu avilete hai. Viturejee kwa spidi ambayo sio ya kawaida, kwa jina la Yesu.
Amina.
9. Umefika hapo eh?
Amina.
9:39 hadi 42. Tumefika wote hapo eh?
Amen.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofa. Orofa na maana ni gorofani.
Mm.
Wajane wote wakasimama karibu naye. Umeona?
Mm.
Hawa watu waliposikia Petro amekuja wakampeleka gorofani. Kulikuwa kuna mama mmoja kipenzi chao anaitwa Tabitha.
Mm.
Amekufa, juu alichokufa nini hapo? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa, anashona kazi, anafanya kazi ya Mungu, anashonea kanzu, anashonea na nini? Na vikofia.
Mm.
Lakini ameondoka kifo, hajui kifo kilichomuua ni nini. Haleluya.
Amina.
Yaani tu ghafla tu vu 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 hayuko. Ngoja nimalizie niweze kuwapa hiyo tafsiri kidogo. Wakamkaribia naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Umeona? Wakalia. Unajua kuna watu wanakufa, tunaumia, tunalia, tunasema hapana, Mungu, haya sio mapenzi yako.
Mm.
Msiba wa watu ulikuwa ni Tabitha au Dorcas.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Hawa watu walikuwa wanampenda, ni mtu alikuwa na bidii, ni mtu alikuwa anaheshimu ibada, ni mtu alikuwa anapenda kutoa sadaka zake kuwashonea watumishi na kuwathamini wajane.
Mm.
Kwa wale wajane waliposikia wamekufa wakabeba uchungu, wakasema huyu anatakiwa awe hai.
Amina. Mm. Amina.
Ndio alikuwa mchango wetu, ndio alikuwa furaha yetu, ndio alikuwa mwangalizi wetu, ndio alikuwa anatuthamini sisi ni wakina nani, inampasa awe hai.
Mm. Amina. Amina. Amen.
Waliposikia Petro anaenda wakasema leo lazima kieleweke. Yaani Petro amekuja jembe la Yesu, lazima leo ng'oa vionekane hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata na leo Petro anaishi, vinaenda kuonekana na leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Cha kwako chochote unaona kimekufa leo lazima Mungu akiweke hai kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Tukiendelea mstari wa 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea kwa yule maiti. Umeona mstari mwingine huo. Aliwatoa. Kwa nini aliwatoa? Unajua kuna vitu vya imani nzito haitakiwi vurugue vuruge.
Mm.
Mimi napoomba sitaki nione mtu wa majonzi.
Mm.
Aliona wale watu wanalia, wana huzuni, badala ya kushiriki naye kuomba, wao wanalia, wanasema Baba, huyu imempasa kuwa hai, imempasa sasa huku mmefire wewe baba, baba, baba unapaswa kuwa hai.
Mm. Amen.
Sasa haiwezekani.
Mm.
Huzuni na muujiza viendani kwa wakati mmoja, lazima kila kimoja kipewe nafasi.
Mm. Amina.
Petro akaambia ondokeni huko nje, namtaka hii maiti niseme naye na Bwana.
Mm. Amina.
Wakatoka. Petro akapiga magoti, akaanza kuomba maombi kama ya baba yake Yesu.
Mm.
Bwana, najua unajisikia. Bwana, naomba ufanye hii kwa kuwa najua ninakupenda. Anajinyenyekesha kwa Mungu ili Mungu amkubali, ili Mungu ashushe muujiza wake yeye mwenyewe.
Mm.
Maana nguvu ya Mungu haitegemeani na mtu, ni wewe kujitunza na utakatifu tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angalia mstari wa 42 unasemaje hapa?
Mm.
Ni huo 41. Akanena Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi.
Amina.
Hapa baada ya Petro kuomba maombi ya ufufuo, kitu chokuwa kimekufa, yani hii sio kufa ile mauti ya kuondoka mazima, ni mauti ya ugonjwa.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Petro aliomba mauti ya ugonjwa kuwa hai tena, na Mungu akamsikia akamrejesha hai tena.
Mm.
Hapa inaongelewa ni msukule, ni mtu aliyochukuliwa, ni mtu alikuwa anadaiwa na asili, ni mtu alikuwa anadaiwa na mila, ni mtu alikuwa anadaiwa na matambiko, ndio ametumaliza.
Amen. Mm. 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 Amen.
Ukiona mtoto ashikiki, ujue kuna roho nyuma yake inamdai.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nawashuhudia mwanzoni, hata nami nilikuwa sifai, nilikuwa naitwa chizi. Unajua maana chizi?
Mm.
Nilikuwa sifai. Shuleni nguo iko huku, mwalimu akiipandisha inashuka yenyewe, yaani mpaka lazima huyu ndio chizi, huyu ndio chizi mwenyewe original.
Kwa hiyo nikichomekea shati nguo yenyewe naanguka mpaka sehemu nizoezoesha kuivalia nguo. Walimu wamenichapa fimbo mpaka wamechoka. Nilikuwa nakula na bangi, sijui nilikuwa naulaga bangi ya kiasi gani. Nilikuwa sisikii. Wakaniita chizi. Na nilikuwa ni mbabe kweli. Yaani nilikuwa siongea na mtu mara mbili. Nilikuwa ni mbabe mkorofi sifai. Kwa ni Mungu tu amenisaidia. Ni Mungu amenitoa huko. Kwa ile ni madai ya dhabihu ya miungu. Ikifika wakati wake inakunganizia kulitimiza neno lake baya. Na kwa Mungu ikifika wakati wake Mungu naye anataka kulitimiza neno lake zuri uishi. Kwa ni mechi. Haleluya. Au ni vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro alipomaliza kuomba, Tabitha akafungua macho. Akamfuata pale Petro alipokuwepo. Haleluya.
Amen.
Petro naye akamshika mkono, akampeleka mpaka kwa wale wamama wajane, akawakabidhi mtoto, akaambia mtu wenu huyu hapa, Bwana amemtendea mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata na leo Bwana anakutendea mema.
Amen.
Vile vilivyokuwa vimekufa vinaenda kuwa hai kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hey. Yaani watu walishangaa baada ya kumwona Tabitha ameinuliwa anatembea, wanasema hivi ndio yule dada. Hata vile anavyotembea hakika ndio yeye. Ndio tulikuwa tumebandika pale juu ya jua. Ndio huyu. Ndio huyo. Unajua kipindi cha zamani mtu alikuwa akifa anabandikwa hapo juani. Mpaka juu ya gorofa kabisa kule. Kuna paa ambayo iko imekaa flat hivi. Kwa mtu anakufa anatundikwa hivi. Sawa? Anapigwa na jua hapo, anaambia Mungu mkumbuke huyo mtu. Maana ile sehemu watu wengi hawaendi. Ni sehemu ya heshima. Maana kwa mna makaburi ya kuchimba hivi. Kwa hiyo wanakaa wanaomboleza, fika wakati wa kuondoka, wanatafuta pango, wanamdumbukiza huko, wanachukua na mawe wanafunika, wakijua atafufuka. Asipokufa basi aendelee kuishi hivyo aozee huko. Haleluya. Ndio ilikuwa makaburi ya Wayahudi au ya Israeli. Sio haya kwetu leo mtu anachimbua futi 6 kwenda chini. Mpaka aje atoke huko, akitoka ni kitu kingine. Haleluya. Tuangalie kitabu kingine. Luka 7 mstari wa 11. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie umama na yeye. Nini nataka kiwe hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni kuvirejesha vitu vyote kwa vimekufa viwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani leo ndo siku yake leo.
Amina.
Leo lazima kieleweke hapa hapa, lazima watu wavione kwa jina la Yesu.
Amen.
Tasoma Luka 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Hapa anaongelewa ni Yesu. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti inachukuliwa nje. Umeona? Na alipokaribia na lango akukutana na maiti inachukuliwa kuwekwa nje. Umeona? Wazito kwa waziki kwanza bila kuomboleza, inatolewa mahali. Hata si ndio, hata sisi ni hivi. Hata si kama marehemu hajaagwa tunafanyaga hivyo. Tofauti yetu sisi tunaweka kwenye jeneza. Alafu lakini sasa hii ndio tulichukua hapa, kwa hii ndio inapendeza sasa. Hii ndio tuliiga hapa kwamba maiti inakuwa kwenye jeneza ndio inasindikizwa baada ya Yesu kuja duniani. Lakini kabla hapo huko nyuma ilikuwa na watu wanachumbiwa kwenye nini? Kwenye majabali au miamba au kwenye mapango. Haleluya.
Amina.
Nje. Ni mwana wa pekee wa mamae ambaye ni mjane. Umeona? Ni mwana wa pekee wa mamae. Yaani mama ndo alikuwa tegemeo lake. Akitaka kuvaa anajua ni ile maiti ambayo imekufa kijana wake. Akitaka kwenda mjini ndio huyo mtoto anapigisha gari gia, anampeleka mjini. Mama akitaka chakula ni mtoto anamhangaikia. Mama akitaka chochote ni mtoto anamhangaikia. Kwa hiyo ndio ulikuwa mzigo wa mamae. Anasema Mungu, nikufanyeni mtoto wangu arudi tena awe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaitoa nje, mama watu kashakata moto. Anaona mtoto Chini. Unajua bana baga uchungu mpaka na network zinapotea. Ukumbuka huko amekaa miezi 9. Huo ni mwaka. Alafu umelea mtoto amekaa miaka 20 na alafu unashangaa hayuko. Ukijumlisha miaka 20 na ile moja iliyokuwa huko, naanguka chini. Lakini baba atalia tu kinafiki, da, ni mtoto wangu lakini. Acha tu. Lakini mama, oh, mama hawezi kujipiga konde moyo. Mama anatamani adondoke na mwanae aingie naye kwenye hiyo jeneza waende. Maana inauma. Mwanaume hawezi. Hawezi. Atakuta tu mama, mke wangu njoo tu. Tutapata na mwingine. Usijali mke wangu. Mungu atatupa na wengine. Usijali, usijali. Lakini mama kwa unashikika saa hizo. Ukishikwa ndo haifai. Ndio moto unawaka namna hii. Haleluya.
Amina.
Tuangalie hapa inavyoendelea. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonelea huruma, akamwambia usilie. Umeona? Kwa nini Yesu alimwambia usilie? Aliangalia yule mtu amelia kwanza ni mtu ambaye hajafa. Hajafa kifo cha mauti bali kifo cha ugonjwa. Na maanisha msukule. Yesu akawa anaangalia rohoni, anaona hapa sioni msiba, mimi naona ni furaha. Lakini wenzao wanaangalia ni huzuni, maana huyu mtu amedondoka hata muona tena. Kwa ndo wanamuaga kwa kiunafiki kiukweli kweli. Wengi wanasema ai, mama alikuwa anamtegemea sana, bora ataenda matutesa naye. Maana hapa mama akisema anataka juice zinakuja katoni 20. Akisema anataka sijui gari analetewa gari ya kishua. Akisema anataka nyumba analetewa nyumba ya kishua. Hapa kijijini ametutesa, ni bora aende tuwe ngoma draw. Kuna watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipata vijana ambao wana hela, wana elimu, wanajua kumwangalia mama yao, wengine wanasema huyu tunampiga kipapai. Hapa apigi mtu kipapai kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani hapa mtaangaliwa na watoto wenu mpaka washangae. Mtang'aa mpaka washangae.
Amen.
Hapa hafi mtu, hapa anaishi mtu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Kwa nini watu wanataka tu mabaya? Yaani ukipata mtoto wako anakutunza, wengine wanasema mama ameshuka. Mtumishi anamwangalia, Mwana Esther anamwangalia, Gilo anamwangalia, Daudi anamwangalia. Yaani huyu mama anapendwa na watoto wake. Yaani wewe acha tu. Yaani ngoja tutoe hapa, aondoki mtu mama hapa.
Amina.
Hapa tunaishi kwa jina la Yesu. Na wale wanaowazia mabaya tunawageuzia wao kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Wadondoke wa kwao.
Amina.
Wadondoke wa kwao, si tukale pilau kiunafiki.
Amina.
Kwani watupe mabaya tu huku? Wao wakae vizuri. Tunawageuzia wadondoke wa kwao kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Yesu akawaambia, mama na nyinyi mliokuwa hapa msilie, maana huu ni ugonjwa tu, atarudi mwanao, atarudi mwanao.
Amina. Amina.
Kama ni biashara yako inaenda kurudi leo, kama ni ndoa yako inaenda kurudi leo, kama ni uchumi wako unaenda kurudi leo, kama ni pesa zako zinaenda kurudi leo, kama ni masomo mazuri yanaenda kurudi leo, kama ni heshima yako imepotea inaenda kurudi leo, kama ni kibali chako kimepotea kinaenda kuwa hai leo kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amina.
Akamwambia usilie. Mstari wa 14. Akakaribia akaligusa jeneza. Umeona? Akakaribia akaligusa jeneza. Haleluya.
Amina.
Hapo Yesu anaonyesha imani na nguvu ya Mungu inavyofanya nini? Kazi. Imani pasipo matendo imekufa. Akashika ile jeneza kwa imani, huku akiwa anatamka uweza. Mungu, najua ni wewe ndio unaotenda haya. Najua pasipo wewe haiwezekaniki kitu. Baba, jitukuze ili wajue wewe ndio ulionituma.
Amina.
Maiti amka, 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 njoo huku. Haleluya. Tafikiri nilikuwa hapo na yeye.
Amina.
Ngoja niendelee hapa ili msije ukasema umetoa wapi hayo. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Umeona?
Baada ya kushika nini? Jeneza. Kijana nakwambia inuka.